Majamaa, mimi naomba ni bulanda, siko hivi. Jana wase wa Kenya Navy walikuwa conduct operation under code name inajulikana kama nini? Bahari Safi. So kuna kaboat fulani Kenya kanaoga ni ka stateless. Aka boat kama kanapita hii pande ya Indian Ocean sana, kajulikana kama Igor. Hii boat huwaga imepatiwa hiyo jina. Alafu hii boat imekuwa under surveillance ya wase wa Drug Enforcement Agency. Wamekuwa wakiangalia hii boat, but sasa aka boat kamekuwa kakievade kushikwa na mainchi mingi. So jana wase wa Kenya wakiwa wametulia wakifanya operation from Seychelles na place fulani inajulikana kama Madagascar, juu huko ndo waga wana conduct surveillance zao fiti. Walikuwa wametulia, wakakuja wakanotice kuna kitu fulani kanatembea kwa hiyo area ya maji. Kukachunguza poa, wakaona hapana, aka ni kale kaboat kenye kamekuwa kakiotewa sana na hakuna msee mwenye hujuanga shughuli boat ifanya. Though wase wa DEA wamekuwa wakishuku hii boat huwa inafanya nini, inapeleka ma drugs. Sasa ikabaki ni aje wase wa Kenya Navy wakaamua ni aje waingie washughulike juu by that time ikikuwa notice ilikuwa kwa waters zetu. Sasa sikabaki ni aje wase wa Kenya Navy fanya nini, waende wapige shughuli. Si kidogo kidogo man man wakaingia hapo kwa maji. Mbio mbaya, mbio mbaya, mbio mbaya, mbio mbaya, ikabaki ni aje wamefikia kale kaboat. Kuwafikia sasa wakatolea wale wa just order ni aje, itabaki man man mmefanya nini, mmesimama kwa fanya nini, tuangalie ship hii ship na tuangalie documents. Haikakuwa haina noma. Yule man man sasa washanaswa, hakuna kitu wanaweza wakafanya. Kidogo kidogo sio wale maofisa sasa wetu wa pale wa Kenya Navy wakipiga uchunguzi uchunguzi, wakapata kuna vitu si vitu zenyewe, suspicious things ziko hapo. Kuchunguza chunguza wakapata hizi ni kama hizi ni madre, lakini hizo vitu huwezi ukazipimia huko ati sasa uko sure huko juu pia hakuna hizo equipment zenyewe. Wakaamua ni aje ama man man tunawanza tulete wapi? Tulete hapa kwa hapa coast. Ndio vitu zifanyiwe kwa lab vizuri, wa test wajue kama ni zenyewe. Mjamaa zilifika pale mwambao, mjamaa kupimwa hivi. Confirmation hizo ni mameth. Mimi nakwambia ni bulanda aje. Ikabaki ni wase wanane wameshikwa, inasemekana ni wase wa Iran, alafu na hiyo boat iko stateless. Si boat ati area fulani. Mimi nakwambia ni bulanda. Mjamaa, alafu unasikia vitu ni worth 8.2 billion. Ah, bulanda.
Oh yeah. Aki, have you seen those Iranian guys? Iranian, that one. Those old men, do they even know what they are carrying? This is the biggest, or is it the second biggest drug bust ever in Kenya? And then 6 months ago in Namanga, there was a drug den and it was linked to some Mexican drug cartels. Mexican drug cartels. Now, let me tell you, what was happening yesterday was just another marketing strategy. Kuambia watu that bale imefika. Bale imefika. Wholesalers, retailers, wauzi, Small time players in the game that bale mpya imeingia katika nchi. Let us stop kidding each other. One time.
Unajua kuna stories zingine unasikianga ama unaona unajiuliza, kwani mimi ninaishi kwa nchi ingine? Because you've never experienced these things. Because now there is a stateless vessel that was found by the Kenya Navy off the coast, and it was carrying about 1.24 tons of meth. Meth, and it's worth 8.2 billion, man. Wewe unaweza imagine meth? Mi hata first of all, meth mi ni vitu nimeona kwa mamovie. Meth ni kitu mi sikuwa hata sijaisikia mtu anasema, "Hey, majamaa, mi wacha niende kijana naenda kupiga meth." I've never even heard of something like that, because I'm wondering where was all this going, because unless mimi ndo naishi kwa nchi ingine, nimeona watu wakikunywa tei. I've seen people do other things. Nasikianga watu wanasijua wanapaka wanatumia drugs zingine. I hear all that, but meth, this is a new one, man, because I'm thinking hii ilikuwa inaenda wapi? This is one of those ones unashangaa mazee kunaendaje. And I even saw someone said that wangecheza chini tulipe nayo deni hiyo 8.2 billion. But now let's be serious about it, man. Hii meth ni wapi exactly inakuanga juu? It's very illegal, of course, and haifai kuwa inatumika. And to be honest, vile nimeona hii story, I'm seeing that we are actually living in a movie, na hiyo movie ni Breaking Bad.
A classic version of Breaking Bad. If the script is followed, the intercepted cargo is to be stored in Walter White and Jesse Pinkman's warehouse, and then it will be replaced with sawdust. The sawdust will then be burnt publicly so that everybody can see The strides Kenya is making towards combating drug trafficking and abuse. They burnt meth right in front of everybody's eyes. And then slowly the meth will penetrate into the market for your sons and daughters who are abusing it to use. Earlier this year, US Department of State reported that meth, commonly known as ice, was increasingly being used in Kenya. So maybe that cargo is just not stateless. Maybe its destination is not unknown. It's actually known. Maybe those six Iranian nationals wenye wameparara are just scapegoats. Where are the big dogs?
Kai, Jehovah, I've just seen this on the news right now. I am so shocked. Kuna a boat imesimamishwa in Mombasa because they found it with meth. 1,300 kgs of meth. You know what's even worse? Guess what the value is approximately? 8 billion. 8 billion worth of meth was about to enter the country. 1,300 kgs of meth was about to enter the country, was about to enter the drug market in Kenya. 8 billion. 8. None. Hey, unajua, do you know how big 1 billion is? Now imagine 8 in drugs. Jehovah. Whoever this trafficking ring inanitisha, nimeogopa hadi, nimeogopa. Hii trafficking ring nimeogopa sana. And the fact that that much meth is getting into Kenya, Jehovah, Lord.
Guys, tukiwa na hii akili as Gen Z, hatutapea a Gen Z haiwezi run hii country. Listen here. There is this myth ilipatikana hapa Mombasa, sijui inaitwa myth ama nini, what 8 billion. Now there is this Gen Z amekam out akisema when situation forces you, hakuna haja ulose resources. Okay, it is bad, but because of situation inaweza saidia. Yeye ana argue hivi. Government itafute client, customer, okay? Wauze the meat 8 billion. Wachukue 6 billion because lecturers wana strike, wanahitaji 6 billion, wapatiwe. The 2 billion hiyo mali itekwa instead for the government to ban. And then from hapo waache na hiyo nchi ingine isukume. Now to watch the full story, go here and search Hilton wins Gen Z. Hiyo ndio akili mnataka tupeane serikali kwa Gen Z? Really?